Wa shule ya Kasandalala na Masumbwe wilayani Mbogwe wamekaribishwa kwenye baraza la madiwani lililoketi Kasosobe makao makuu ya halmashauri hiyo, na hapo wamepewa pongezi na kuzawadiwa fedha, pia kuahidiwa kujengewa viwanja na vifaa vya michezo. Afisa elimu maalumu Sylvester Mayala pamoja naye afisa michezo Madam Lydia Kilama.
Hii kuwapongeza walimu walioshiriki kuwaandaa wanafunzi hawa mpaka wameleta ushindi na kutuletea heshima katika halmashauri yetu ya Mbogwe. Nitoe wito kwa wazazi na walezi wa watoto wenye ulemavu wa aina zote, wawaachie watoto, wawalete shule, waandikishwe, waweze kusoma. Watoto wenye ulemavu wanaweza. Tunao viziwi, wasioona, wenye ulemavu wa akili, wenye usonji, wote hawa waje waandikishwe, hata wenye ulemavu wa viungo wote.
Nao wanafunzi Isaya Fabian aliyejinyakulia medali ya dhahabu, Beatrice Mixon shaba, huku Zabloni Jumanne na Juma Joseph waliojinyakulia medali za fedha wamesema kuwa juhudi na kumwomba Mungu ndiyo siri ya mafanikio.
Zote za kukimbia kila siku mazoezi, maana katika kasi ya mazoezi nilifanya na Mungu alivyowezesha nilishinda uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa wote kule ambapo kama wote wazazi wale wenye walemavu wa akili marubino ambao hawajiwezi. Sasa kwa wazazi naombeni simruhusu wazazi wote, ili kwamba so hao sina wao wote tunaweza, vilema viziwi wanaweza wote na wasioona.
Kwa upande wao madiwani wakizungumza kwa niaba ya wenzao, Mheshimiwa Deus Lyankando na Mheshimiwa Lutandula Kazimoto, makamu mwenyekiti, wamekuwa na haya ya kusema.
Kuhusu watoto hawa ambao ni walemavu waliotubeba wakatutoa kimasomaso kitaifa kwa maana ya mbio zao za marathon, mimi nafikiri kama halmashauri tujikite kuwatengenezea viwanja na miundombinu rafiki ambayo inaweza ikawajenga ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Halmashauri yetu hii tuweze kutenga fedha ingalau kiasi cha kuweza kuwazawadia wawe na moyo wa kuweza kupata morali wa kuweza kujifunza, hata na wengine ambao walioko majumbani wamekataliwa waelewane kwamba watu wenye mtindo kama huo basi waweze kupelekwa shule. Ni mwenyewe binafsi kama mwenyekiti wa kamati ile natoa 50,000.
Vijana hao wameshinda medali hizo katika mashindano ya Olimpiki kitaifa yaliyofanyika jijini Mwanza, ambayo ni maandalizi ya kuchagua timu itakayowakilisha michezo ya kanda ya Afrika yatakayofanyika mwaka huu 2022 huko Kigali, Rwanda, na hatimaye mashindano ya dunia yatakayofanyika mwaka 2023 Berlin nchini Ujerumani. Makunga Peter Makunga, Mbogwe, Geita.